Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Sema tunaitaka serikali ipige marufuku mavazi ya namna hii, ikiwezekana watu wa namna hiyo wafikishwe hata katika vyombo vya dola, lakini turudishe maadili ya nchi yetu. Hii nchi haina mambo ya kuiga ya kishenzi, maana tunaiga mambo ambayo hayana tija kwa Tanzania. Tutakapokwenda zaidi, taifa hili litaharibika.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Songwe, Lucy Manongi, amesema wazazi na walezi wanatakiwa kudhibiti tabia za watoto wao wanaotuhumiwa kuiga mila na desturi zisizofaa.
Yote yasiyo na heshima yasivaliwe katika wilaya yetu. Kwa hiyo hata kama ni mpakani, lakini bado panawekwa pakawekwa mabango mbalimbali ili kuonyesha ni mavazi gani ambayo wanaoingia huku kwetu wanatakiwa kuyavaa. Tamaduni za nchi zingine wabaki nazo kwao, na sisi waendelee na utamaduni wetu kama Watanzania.
Katika familia zetu na hata watu wazima, lakini matendo wanayoyafanya sio matendo ambayo ni mazuri kwenye taifa letu la Tanzania. Naomba sasa tutimize maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais, kwa maana tutengeneze sasa taifa lililo na maadili mema. Na mimi niendelee kuomba sana sana wazazi wenzangu, kuanzia ngazi ya familia, tuanze pale pale nyumbani. Na mtoto wako usipomlea vizuri akakanywa na mwenzako, ujue kwamba hayo pia ni malezi.
Nao watoa mada katika kongamano hilo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa polisi Kinondoni Fatuma Mitarimbo na Charles Werema kutoka taasisi ya walio katika mapambano ya ukimwi Tanzania WAMATA wamesema wazazi na walezi wanapaswa kuwajibika katika malezi bora.